Kwa majina ninaitwa Baraka Mkeni, afisa uhusiano wa hospitali ya rufaa ya Nkinga. Hospitali yetu ya rufaa ya Nkinga pamoja na kutoa matibabu kwa wananchi wa Tanzania, hospitali yetu pia imezingatia suala la michezo kama sehemu ya tiba. Hospitali yetu kwa kipindi kirefu sasa imekuwa ikiendesha ligi hapa hospitali ya Nkinga maarufu kama Nkinga Wiki, ambapo wananchi wa hapa Nkinga wamekuwa wakipata fursa ya kushiriki michezo hii kama sehemu ya kudumisha mahusiano kati baina ya hospitali na jamii, lakini pia ikiwa kama sehemu ya kuonyesha mfano kwa vitendo tunaposema kwamba matibabu yanaweza yakafanyika pia kwa njia ya michezo ili mtu aweze kuepuka magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Hivi karibuni hospitali yetu imepata mwaliko kutoka MSD Tabora, Bohari ya Dawa, ambao hawa wametaka kuja kucheza na sisi mechi ya kirafiki hapa Nkinga Hospitali kama sehemu ya kuendeleza mahusiano yetu tulionayo, lakini pia pamoja na kuboresha utimamu wa miili yetu kama sehemu ya matibabu. Na mechi hii itapigwa katika viwanja vya shule ya msingi Nkinga, na tunaalika watu wote waweze kufika na kujionea kandanda hili ambalo litapigwa baina ya hizi timu mbili, yani Nkinga Hospitali na MSD Tabora. Na mimi niweze kuambia wananchi mechi hii itafanyika siku ya tarehe 4 mwezi wa 5, yani Ijumamosi mwaka huu wa 2024. Ninawakaribisha sana katika vile viwanja vya shule ya msingi ili waweze kuishangilia timu yao ya Nkinga Hospitali inavyoweza kumkanda mabao ya kutosha MSD ambayo amekubali mwenyewe kuja huku kwetu ili aweze kuondoka na kikapu cha magoli ya kutosha. Na mimi niwaambie MSD, karibuni Nkinga, hapa sisi tuko imara na tunataka pia tuonyeshe umma kwamba hospitali yetu ni ya viwango vya namna gani kupitia michezo. Tuna ujumbe wetu kwa jamii ni kwamba kupitia michezo jamii inaweza ikaepuka magonjwa yasiyoambukiza, na kupitia michezo jamii inaweza yenyewe kwa yenyewe ikaboresha mahusiano baina ya kitongoji kingine na kitongoji kingine. Ndio maana na sisi kama Nkinga tumeweza kuboresha mahusiano Nkinga Hospitali na MSD Tabora. Kwa hiyo hii michezo ni sehemu ya kuimarisha mahusiano, lakini pamoja na kuboresha utimamu.